Siku italia, utakuwa wapi siku ile ya uchungu? Parapanda, hiyo siku italia, utakuwa wapi
Bwana Yesu asifiwe, taifa la Bwana.
siku ile ya
Mimi ni mtumishi wa Mungu Josué Wakilongo kutoka katika mji wa Kampala, na vilevile mimi ni mtumishi wa Mungu tena katika kundi ambao wanaita Injili ya siku za mwisho popote ulimwenguni, ama l'Evangile du temps de la fin partout au monde.
siku
Bila kawia, nimekuja na somo ambayo nasema chukizo la uharibifu tayari limeshaingia mahali patakatifu. Tuende tukasome katika Biblia Injili ya Yesu Kristo kama vile alivyoandika Mathayo, Mathayo 24 mstari wake wa 15. Aseme, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Je, chukizo la uharibifu ni nini? Je, watu hawasomi Biblia? Lakini kwa nini watu wengi wanasoma Biblia lakini hawalifahamu hilo chukizo la uharibifu? Ni kusema kwamba tunapokuwa tukisoma Biblia, tunapokuwa tukifata neno la Mungu katika kanisa ama katika kutizama matendo ya dunia, tusitizame tu kwa macho ya nyama, tusitizame tu kwa kupitapita, bali tutizame na tujifunze hii inamaanisha nini. Aseme asomaye na afahamu. Nami niongeza kwamba na aonaye na atafakari, kwa sababu dunia imeharibika, dunia imechafuka, dunia imejaa machozi. Unapotazama, unapotembea hapa na pale, mambo imeharibika. Watu wengi wanadhani ya kwamba tunapolala tunaamka na imepita vile. Hapana, elewa ya kwamba kila siku ambazo tuko tunaishi, kila hatua ambayo tuko napitia, tuko naendea katika ile siku ambayo imengojewa na watakatifu wote. Chukizo la uharibifu ambalo niko nataja hapa ni nini? Kuna alama mbalimbali ambazo naenda kuonesha ambazo zinamaanisha ile siku ya mwisho na ile chukizo la uharibifu mahali patakatifu. Bila ukawia, alama ya kwanza, siku za zamani makuhani wote walikuwa wanachukulia Wakristo bila kuwalomba hata senti, bila kuwadai hata pesa yoyote kwa ajili ya kuwafanyizia huduma na kazi ya Mungu. Lakini injili ya leo inakuwa injili ya kuuzisha, inakuwa injili ya kutafuta pesa. Kuhani wa leo anatafuta pesa kwa kondoo ambayo anaongoza, ananyanyasa kondoo. Tayari chukizo lile la uharibifu limeingia mahali patakatifu. Asomaye na afahamu, anayeona mambo kama na yale na atafakari. Je, hii ingaliki misingi ya mitume na manabii? Jifunze vizuri. Jambo la pili, leo nakutana watu wanapewa macheo kanisani, watu walevi, watu wazinifu, watu wasema uongo, watu ambao ushuhuda yao sio nzuri. Ukisoma Tito mstari wa kwanza kushuka pale, aseme na atakayefanya kazi ya waskofu amechagua kazi njema, lakini asiwe mtu wa ushuhuda mbaya, asiwe mtu wa wake wawili, wake wengi. Leo wengi unakutana wanaingia makanisani, wanafungua makanisa, wanapewa vyeo mbalimbali, lakini ukiangalia ushuhuda zao, wanawake wawili, wanawake watano, wengine ni wanawake ambao wanatoka katika unyumba wanaenda katika nyumba zingine. Yaani mambo imebadilika. Chukizo la uharibifu la pili lile limeingia wapi? Mahali patakatifu. Bwana asifiwe sana. Tuende kuchukizo la tatu. Leo nakutana homosexual, mambo mageni imeingia kanisani. Ndoa ya mke na mke, ndoa ya mume na mume imebarikiwa kanisani, na wakuu wa dini wanasema kwamba kama ndivyo waliona kwamba inawapendeza, kila mtu iko huru kufanya mambo anayoitaka. Chukizo la uharibifu limefanya nini? Limeingia mahali patakatifu.
Mambo mbalimbali ambayo imetajwa hapa. Kanisa nyingi sana nimepita, watu wanasema kwamba hata uje na Biblia kanisani haujakosea, hata uingie na nyimbo za wokovu hujakosea, soma yenyewe katika simu yako. Wala wanafanya projection kwenye kibambazi, wanasema kwamba mnaweza mkasomea hapa na utukufu utamrudilia Mungu. Yaani wanavunja sheria za mitume, wanaharibisha akili za watu kupitia injili feki ambazo hazieleweki. Chukizo la uharibifu tayari limeingia mahali patakatifu, na alama ya mwisho ambayo inabaki ni wakati mpinga Kristo mwenyewe ama mnyama ataingia kanisani, anaanza fanya mambo yake hadharani. Hiyo tutaongea msiku zijazo, alama ya mnyama itakayojulisha kanisa kwamba huyu ndiye mpinga Kristo ambaye anakuja kamilisha chukizo la uharibifu kanisani. Lakini kama uko katikati ya moja wa hao watu ambao tumetoka kutaja hapa, ni vema leo mpatie Yesu maisha yako. Achana na mambo mageni yale, maana siku tunazoishi Yesu Kristo yuko mlangoni. Kufumba na kufumbua, kanisa litanyakuliwa. Utakuwa wapi? Utampatia nani maisha yako? Utagonga mlango ya nani akufungulie? Piga macho ndani ya kesho, tafakari kesho itakuwa nini. Tafakari matendo uko nafanya, cause matendo yote tuko nafanya iko naandikwa hapo juu ya vichwa vyetu. Endapo tutapiga hatua, matendo yetu natangulia, tutakutana pale mbele. Yote uko napanda leo, usubiria kuyavuna. Usisubiri kuvuna yale ambayo kupanda. Usiseme kwamba nitafanya mabaya leo, nitatenda maovu leo, kesho nitatubu na Yesu atanisamehe. Epukana na mabaya. Sikia nikwambie, unaweza ukafanya dhambi, unaweza ukatenda maovu na unatubu, lakini elewa kwamba kila ambacho Yesu Kristo ataokoa sio mwili wako. Maana kile ambacho Yesu Kristo ataokoa kwako unapotubu, Yesu Kristo hataokoa mwili wako, bali Yesu Kristo ataokoa roho yako, maana kitakachoingia mbinguni ni roho. Lakini utakapotubu kisha kufanya matendo mabaya, mwili wako elewa kwamba mabaya na matendo na dhambi na magonjwa mbalimbali iliingia katika mwili. Nimesema kwamba atakapokuokoa ataokoa roho, lakini mwili itavuna yale ambayo ulikuwa uko unapanda. Jina ikichafuka duniani utatembea, lakini jina imeshachafuka, umeshaamini, lakini utatembea katika dunia, hakuna ambaye atakuaminia, hakuna ambaye atakuona thamani, sababu jina yako imechafua, atakayeonekana ni wewe, but umeokoka, Yesu atajali roho, lakini jina itachafuka, mwenendo wako hata ufanye nini, kuna watu ambao hawawezi tena wakakuaminia. Kwa hiyo mpatie Yesu maisha leo, tengeneza yote yako leo, kiroho na kimwili, ili duniani watu wakutake wasikutake, kama utengeneza vizuri utaheshimilika duniani, sababu kuna wale tu wanaweza kukuheshimu na kuna wale hata ujiheshimu hawatakuheshimu, lakini mbinguni pia utaingia kama utakasa roho yako. Mungu akubariki na Mungu akupatie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.